Hii ni Celeb Africa. Usisahau kwenda kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook at Celeb Africa TV. Mimi naitwa Official Mariam na hii ni exclusive interview. Niko na msanii mkubwa sana Kings of Mduara kutoka nchini Tanzania, anafahamika kama AT Ali Tolu. Niko sahihi eh? Mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje mitikasi, harakati za mziki zinasemaje?
Mitikasi iko poa, harakati zinakwenda vizuri, lakini zina changamoto yake.
Okay. Kuna vitu ambavyo nimeviona kwenye mitandao ya kijamii sana sana kuhusiana na wimbo wako wa Vifuutundu. Tukiangalia Vifuutundu ni wimbo ambao umetoka mwaka 2010 na ulifanya vizuri kwa kipindi hicho. Sasa hivi umeonekana kuwa ni wimbo mkubwa sana katika hii industry ya muziki na sio kwetu hapa kibongobongo Tanzania. Kwenye nchi za wenzetu tunaona huko Ulaya video nyingi zina trendi, watu mbalimbali wa mataifa tofauti wakicheza Vifuutundu. Tuambie siri nini hasa ngoma ya mwaka 2010 mpaka kipindi hiki imekuwa inafanya sana kwa wenzetu, lakini sisi hapa kwetu nikimaanisha Tanzania tunachukulia poa kawaida sana na hatuoni vitu vyote vinavyoendelea katika mitandao kuhusiana na Vifuutundu kufanya vizuri kwenye nchi za wenzetu.
Wanalia, wanalia, kumbe ni choyo, kumbe ni choyo, kumbe ni choyo. Wanalia, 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 kumbe ni choyo, kumbe ni choyo, kumbe ni choyo. Akosae, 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 akosae.
Mimi nafikiri uzoefu tunajiwekea kwamba vitu vya nyumbani tunaviona kama vya kawaida sana. Lakini pia naweza kusema pia muda mwingine tuna matumizi mabaya sana ya chuki. Kwa sababu mimi ni Mtanzania na hakukuwa na sababu ya watu kuipa priority mziki ambao mimi natengeneza. Umeelewa? Ni kwa ajili ya Watanzania wote, sio kwa ajili ya mimi. Kwa sababu kama tutawacha mduara manake tumepoteza hazina kubwa sana. Sasa na leo Mungu amue aupoteze mlima Kilimanjaro, yani tutakuwa sisi wazungu sijui watakuwa wanashuka hapa kwenda kuangalia samaki Zanzibar. Sio tena kwa ajili ya kushuka, yani watu kwenda kuangalia na ule utalii uliokuwepo. Kwa hiyo ni matumizi mabaya ya chuki, lakini pia ni ukosefu wa miundombinu ya ushirikiano, lakini na ushirikiano wenyewe. Nikisema miundombinu namaanisha kwamba hizi app zilokuja Instagram, sijui Facebook, hiyo ni miundombinu tu, umeona? Kwa hiyo watu kukupa heshima yako, sehemu watu wengine wakapata kuona, inakuwa ni ngumu. Mtu anawaza followers kwamba nikimsupport atapata followers na mahela. Kumbe akisupport analinda muziki wa Tanzania, anaitengenezea heshima nchi yetu. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo watu muda mwingine wanakosea tu kujua kwamba sisi ni nani na tunataka kwenda wapi. Lakini watu wengine wanaona kabisa hawa ni Waafrika, sawa, lakini wamefanya kitu kizuri, hebu tuchukue. Dunia haitaki jina la mtu, inataka kitu kilichokuwa kizuri ambacho wengine wakikisikia watasema wow, amazing. Neno amazing halijaja kwa sababu ya watu kutumia tu, limekuja kwa sababu ya vitu kama vifuutundu, kwamba oh, amazing, sio kwa vitu ambavyo tayari vipo kila siku. Sijui umeelewa? Ukivaa kiatu cha moka ni kiatu cha kawaida, ila kama leo utatengeneza kiatu cha tishu kitakuwa amazing. Kwa sababu tishu tena imekuwa viatu. Yeah, ndio hayo.
Lakini kwa upande mwingine tukiangalia Tanzania ni nchi ambayo tulipata uhuru mapema, tukawa tunafanya vitu vingi sana, lakini tukiangalia kwenye game ya muziki, si muziki peke yake, kwenye swala zima la mpira, wenzetu wa Western Africa wamekuwa wanachukua nafasi kubwa sana kwa upande wao, wamekuwa muziki wao unakuwa ni mkubwa, umekuwa kwa haraka sana, tofauti na sisi japo tumeanza kwa muda mrefu sana. Unadhani tunafeli wapi katika kuhakikisha kwamba muziki wetu hasa Tanzania unakuwa mkubwa kama nchi za wenzetu wengine, kwa mfano Nigeria, tunaona nchi mbalimbali?
Mimi nafikiria mawazo ni mawili. La kwanza, wadau wana roho za kimasikini. Roho za kimasikini maana yake sio mtu ambaye kazaliwa kwenye familia ya kimasikini kwamba hawana ndo a. Unaweza ukawa na bilioni 100 lakini mwenzako akipata milioni 10, yani wewe unamuonea gere. Yani hiyo roho ya kimasikini. Si umeelewa? Unaishi maisha ya kimasikini lakini una roho ya kitajiri. Unafurahi na chochote kitachokutokezea. Lakini ni tajiri lakini una roho ya kimaskini, yani mwenzako akipata wewe unanuna. Ndivyo sisi tuna roho ya kimaskini kwamba hatutaki watu wengine waendelee wafanikiwe. Lakini jengine, mimi nafikiri toka tumeanza kuona masuala ya wizara, sisemi kwa ubaya, kuna haja na sasa na wao wajitofautishe baina ya wao na sekta nyingine za serikali, hata kama wamo ndani ya serikali. Hata jeshini, MP ni military police, ni mwanajeshi, lakini anamwambia mwanajeshi yote piga kichura. Mimi siwezi kumwambia mwanajeshi fanya kichura. Kila sehemu imewekwa na mtu wake wa kudhibiti heshima au jambo fulani.
Mfano kwa sasa hivi hatuzungumzi vibaya. Tuzungumzie tu wizara ipo, lakini TCRA wanasema kwamba kila msanii YouTube account yake awe anailipia kwa mwaka 500,000. Hivi wao wanajua sisi 500,000 tunaipataje? Tunawezaje kupeleka sanaa yetu kwenda mbele? TCRA haiwezi kuitangaza Tanzania. Wasanii ndio wanaweza kutangaza Tanzania. Wao wamekaa, si ndio tunafanya kazi? Wao wanapaswa waangalie maslahi yetu. Leo Caller Tune unakatwa hela. Sijui YouTube yenyewe kutumiwa hela unakatwa tena vati. Bado ukalipie tena. Tutakuwa tunafanya kazi serikali sasa sisi. Sasa tuna haja gani kufanya sanaa? Na tuna haja gani kuweka wizara ivunjwe? Kwa sababu hakuna namna tena nyingine. Sasa vitu kama hivi watu hawagawani majukumu pia navyo vinasababisha kwamba kuna mambo hayasongi. Wizara lazima, sisi ni wizara ya habari, utamaduni, sawa eh? Tukae pale kwenye habari na utamaduni na michezo, tuisimamie kama michezo. Unajua Kenya wanauza sana vinyago kuliko Tanzania. Tanzania ukinunua kinyago, na kinunua kinyago, halafu ukifika airport ukilipia tena kinyago. Watu hawezi kufanya biashara. Yaani Mheshimiwa Rais namuomba sana hili swala angalie sana, otherwise hii nchi itakuwa nyuma. Nigeria inategemea mafuta na sanaa. Tanzania inategemea sanaa, inategemea utalii. Sawa? Inategemea sijui madini na vitu vingine. Lakini kumbe sanaa ina sehemu kubwa sana ya kufanya nchi iwe maarufu, ifanye biashara. Maanake tutakapotangaza Tanzania kwa maarufu duniani, hata tukitengeneza jinzi, hata tukitengeneza saa, heshima ya nchi yetu tutakayopeleka ndio tunanunua. Ni vitu vya aibu Mtanzania kuvaa fulana imeandikwa welcome to USA, sijui nini, bendera ya Marekani, bendera ya China. Hivi vitu vinasababishwa na watu wa humu humu ndani. Ingelikuwa hivyo watu wasingefanya hivyo. Huwezi kuona South Africa wakuta wazimu kama huo unafanyika. Na ndio wamepata uhuru juzi tu. Lakini leo wametupita kwa kila kitu. Sasa unakuta kwamba kila mmoja hakai kwenye majukumu yake. Kwa hiyo nazungumza hili kwamba tunaye waziri, lazima aliangalie, kwa sababu sisi ni watoto wake. Lakini tumeshaona kuna sehemu tatizo. Tutatangaza vipi mziki wetu kwa sababu tunalipia YouTube channel? Kuna watu wengine, mtu mwingine hata 1K hapati. Alipe sasa, analipaje 500,000? Maanake ataacha ile, atashindwa kuendelea tena na sanaa yake. Kama kuna mtu, kwa sababu YouTube kazi yake ni kutoa opportunity, sio hela kama wanavyoangalia TCRA. Wao wanaangalia hela wakati YouTube hakuna hela. YouTube ni sehemu ya kujitangaza. Sasa kama kuna Mtanzania kama yule mama ambaye alikuwa anapiga danadana akachukuliwa Nike, kama sio YouTube na social media nyingine, network nyingine, aingejulikanaje? Hawajampeleka wao, wao kazi yao ile mama akishapata hela wataanza tu kutafuta namna. Fungia online TV walipe milioni, blog zinaondoka. Nchi inatakiwa tangazo kupitia blog, kupitia TV, online TV.
Kwenye swala zima la muziki na mitandao ya kijamii, mitandao kama YouTube na platform nyingine ambazo zinasaidia muziki kuchukua kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, inasaidia vipi? Kwa sababu wasanii wengi mnaamini kwamba kupitia YouTube ndio inaweza ikakufanya muziki wako ukawa mkubwa zaidi. Mnaangalia sana viewers, mnaangalia sana number one on trending, vitu kama hivyo. Hem, tuambie, je, kuna platform nyingine ambazo zinaweza zikasaidia kukuza muziki ukiachana na YouTube?
Kuna platform moja hivi, kuna wakala kwanza kwenye kuuza mziki, kuna wakala. Wakala wa kuuza mziki kwenye platform kama 170, kama 350, lakini sasa hivi wana platform 170 wanaitwa DistroKid. Mwanzo walikuwa TuneCore, lakini wakaonekana wanasuasua, sasa hivi kuna DistroKid. Sawa, hao ndo wakala wasambazaji. Sasa sehemu kama YouTube ni sehemu ambayo ya mtu kujitangaza, aonekane na vitu vingine. Ndio maana unamkuta hata muuza machungwa yupo kule. Akirusha machungwa vizuri na kwa hela huwezi kumkuta muuza machungwa Spotify, anaenda kufanya nini? Hizo ndio sehemu ambazo sisi tunauza muziki. Sasa YouTube ni sehemu mtu ya kujitangaza. Kuwa number one on trend sio sababu ya wewe kwamba eti unafanya biashara ya YouTube vizuri sana. Yaani huku ni kujiongopea. Ni sasa na mtu ambaye analilia followers kwenye Instagram wakati watu wanatakiwa wahangaike na fans. Yaani mimi nataka mashabiki, wewe unataka watu ambao wanakuja kuangalia kelele kaposti nini? Lakini hakusupport. Yaani yeye akaja kuangalia tu, anakutia tu like ya uongo, anaondoka, anakujaza ujinga. Huku una watu milioni 1 wanakusupport, kazi zako unazouza wananunua watu 11,000. Yaani vitu viwili tofauti. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hizo sijui namba moja kukaa on trend wale sio sababu ya kwamba wewe unafanya biashara. Sijui umeelewa? YouTube ni sehemu ya kila mmoja huru ambaye anaweza akajitangaza. Ile ni soko huria kama bandari huru, lakini pia unaweza ukapata opportunity kupitia huko. Kwa hiyo ni sehemu ya kutengeneza opportunity, sio sehemu kwamba kujiaminisha kwamba eti wewe mimi ndo nitakuwa namba moja, nafanya biashara, umeelewa, niko fresh. Lakini kwa sisi wanamuziki kuna sehemu kama Tidal, Spotify na nyingine nyingi, platform 170 ambazo unatakiwa uuze muziki wako. Yeah, sasa watu bado wamelala, tumechelewa.
Mtu kama Maurice Beat ni producer mkubwa sana ambaye anafanya vizuri kazi zake, watu wengi wanatazama. Tuambie ilikuwaje mpaka akachukua ile beat ya Vifutundu na akaanza kuicheza katika nchi za wenzetu? Tunaona watu wengi, videos nyingi sana watu wanacheza Vifutundu. Kuna ukaribu wowote kati yako wewe na Maurice Beat ama ilikuwaje? Tunatamani kujua yani.
Unajua mimi siku moja niliamka nikakuta wazungu wanacheza nyimbo yangu. Unajua nilistuka. Nikasema he, haya. Hapa nikiamka tu hapa kuangalia naona nimetagiwa. Nikashangaa vifutundu, nikajiuliza huyu ni mimi, ni kweli au ni kitu gani? Jamaa mimi simjui. To be honest simjui. Lakini nafikiri kazi yangu ni kubwa sana na ni nzuri, watu wamevutiwa nayo. Ndio yale wanaosema kwamba kinachokushinda kukila waachie wenzio. Sisi kama Watanzania tunashindwa mara nyingi vitu vyetu kuvipeleka sehemu ya biashara, sehemu dunia ikaona. Tunakaa tunapambana na vitu vya watu wengine ambao sisi hata hawatuhusu, ndo tunaona vya maana. Hapo ndo tunapofeli. Lakini huwezi amini mtu kama Maurice Beat ni producer, ana sikio, lakini amejua hichi kitu ni kikubwa na hichi kitu watu watakipenda. Leo nyimbo yangu imekuwa ni nyimbo inafanywa challenge Ulaya. Watanzania wako busy, usinifokee. Yaani mpaka unajiuliza kwamba kama kweli sisi kama Watanzania tuna uwezo, kama tuliweza kweli kumpigia kelele Samatta kwa mchezaji mwenzio tukaanza kumtukana kwa Kiswahili hata kama afahamu, amwachie jamaa aweze kufanya vizuri. Tunashindwaje kuchukua kazi yetu? Au unataka mimi nipambane nikishafika sehemu kukutana na Beyonce afu mwanze na yeye Mtanzania mwenzetu huyo? Tanzania mwenzetu. Hiyo haikai poa. Ni kweli wa Tanzania.
Unadhani kwa nini Watanzania hatuna kawaida ya kuona labda kitu kimeshaenda, labda tukatoa support, labda tumeona ET ngoma yake inachezwa na watu kutoka mataifa mengine. Sasa tutafute namna ya kumchukua huyu ET ili tumtumie kwamba kwa sababu ngoma yake inachezwa na mataifa mengine, tunaweza tukatafuta namna ya kuwa na huyu ET ili watu waweze kumfahamu zaidi na akatuletea labda niseme vitu vizuri katika nchi yetu, labda kuwa balozi wa kitu fulani, labda ET tumtumie kufanya kitu fulani, kwa sababu tayari tunaona kabisa ET ameshapenya kule. Mimi naamini sehemu ambayo ngoma zako zinapigwa na watu wanafanya challenge ya Vifutundu, leo ukienda ET ukisema una show pale watu watakuja.
Yeah, mimi naamini nikienda nje kuna siku nitakuja kuwapostia show. Ati nitaambia mtu msiwaingize watu weusi tu kwa sababu wasije wakasema hao wanatoka Mwananyamala. Ingizeni hao weupe weupe ili waone kweli huyu jamaa anafanyia wazungu. Umeelewa? Niseme ukweli, muda mwingine kuna ile attention ile ya woga ya wadau wa mziki. Kwa sababu mara nyingi wadau wa mziki wanakuwa nao wana wasanii wao. Kwa hiyo hicho kwanza kinachangia, lakini cha pili kwamba psychology, watu walishauana psychology before na hawataki kubadilika. Watu wagumu kuwabadilisha, kuwabadilika, kuweka kwenye msimamo mwingine huwa ni Watanzania, kwa sababu wote ni wajuaji. Watanzania wote wanajua. Hata kuja corona, kila mmoja alijua dawa yake kabla hata kuambiwa, kila mmoja mtaalamu wa afya. Leo hii kija tetemeko, kila mmoja atakuwa mtaalamu wa mambo ya ardhi, yani nchi. Sasa hiyo kujua jua kwingi ni mbaya, lakini pia watu kudestroy watu wa sehemu fulani kwa sababu unakulinda manufaa yako wewe, hiyo nao ni tatizo. Tuassume mfano rais ni Msukuma, afu ingesema awape priority Wasukuma wote, nyinyi mngejisikiaje? Mngejisikia vibaya sana na tungeanza kumsema. Lakini ameona kila sehemu atengeneze, amewatengenezea Wazaramo town yenyewe wanatamba tu, wana madaraja ya juu, lakini anajua ni nchi yangu. So sisi lazima tufanye kwamba hivi kitu ni cha kwetu wote. Kikimsaidia IT kitatusaidia wote sisi. Mwisho wa siku tukae kwenye taifa. Sisi utaifa ndo tumeudestroy. Utaifa wetu unakujaga tukigombana na Mkenya, tukigombana na Mganda, hapo ndo utaona watu wanakuja. Lakini kuwatengeneza watu kwamba hawa ni watu wetu wa taifa waende sehemu fulani, tunashindwa. Ndio maana tumekalia pale pale. Msanii namba 1 utasikia fulani, namba 2 fulani, fulani, fulani. Wasanii 10 hao hao ndo wanatengenezwa rotation, ndo wanazungumzwa. Halafu tunasema mzigo wetu sio umekuwa. Ukiangalia wenzetu Western wana wasanii mpaka wengine wanatamani sijui wawe mapadri, maana washakuwa ni wengi, alafu wote wanafanya vizuri.